Habari, naitwa Sylvia, ni mshauri wa afya ya kisukari, na leo hii naenda kuongelea nini maana ya kisukari au kwa nini tunasema huyu mtu ana tatizo la kisukari. Kisukari ni hali ya mwili kushindwa kutumia baadhi ya vyakula vyenye sukari na wanga kama ilivyokuwa kawaida kutokana na hitilafu katika utoaji na utendaji kazi wa insulini. Hii insulini ni nini? Insulini ni kichocheo au homoni ambayo inasaidia kuchakata sukari ndani ya mwili. Na insulini hii huzalishwa na kiungo kimojawapo ambacho kinaitwa kongosho katika mwili wa binadamu. Sasa mgonjwa wa kisukari huambiwa kwamba inatakiwa utumie dawa au inatakiwa uache vyakula hivi vya wanga au vyenye sukari kutokana na kongosho lako halifanyi kazi. Sasa mara nyingi mtu anajiuliza kwa nini sasa kongosho langu halifanyi kazi? Kuna vitu ambavyo vinapelekea mpaka kongosho likashindwa kufanya kazi, yani likashindwa kuzalisha kiwango kinachotakiwa cha insulin. Hii ni kutokana na mtindo wa maisha, vyakula ambavyo unapendelea kutumia. Kwa mfano, utumiaji wa vyakula vya wanga na mafuta kwa kiasi kikubwa. Pia vinywaji unavyopendelea kutumia, mfano bia, soda, vikitumika kiasi kikubwa kuzidi kinachotakiwa, baadaye hupelekea hichi kiungo kongosho kushindwa kuzalisha kiwango kinachotakiwa cha insulini ambayo ndio inayoenda kuchakata sukari katika mwili. Na hapa mtu hujiuliza, kwa nini ninaambiwa kwamba kiwango changu cha sukari ni kikubwa na wakati mimi situmii sana sukari? Vipo vyakula ambavyo ukivitumia kwa kiasi kikubwa sana, vikishafika ndani ya mwili vinabadilishwa kuwa sukari au glucose tunasema. Na vyakula hivi hasa ni vyakula vya wanga. Hapa nichukulie mfano, katika mwili wa binadamu kwa siku kiasi cha sukari ambacho kinatakiwa, tuchukulie mfano ni vijiko 5, kwamba insulin inaweza ikachakata kiwango cha vijiko 5 kwa siku. Sasa tuone sasa kwa siku yako moja namna gani ambavyo wewe umeweza kula chakula. Labda asubuhi umetumia chai na chapati, ile chapati ni wanga. Alafu mchana ukatumia ugali dagaa, ule ugali ni wanga. Alafu baadaye baadaye masaa yakaenda ukatumia matunda, yale matunda yana kiwango cha glucose. Alafu pia jioni labda ukapitia ukasema ngoja nipate kinywaji baridi. Kile kinywaji baridi bado kina sukari na bado kina wanga ndani yake. Sasa ikifika labda usiku ukasema kwamba nitumie labda wali maharage, bado hivi vitu vina kiwango cha wanga. Sasa ukichukua mjumuisho wote huo wa tangu asubuhi mpaka usiku, unakuta sasa ile wanga ikishafika katika mwili inabadilishwa kuwa katika glucose ambayo tunasema ni sukari. Kwa unakuta ile sukari labda imefikia hata vijiko 30. Sasa vinavyohitajika kwa hiyo siku vijiko hivi viweze kuchakatwa inavyotakiwa ni vijiko 5. Kwa hiyo unakuta vijiko 25 vyote vinashindwa kuchakatwa inavyotakiwa, au unaipa kazi kongosho kuzalisha insulin kwa wingi kuzidi kile kiwango ilichokuwa inatakiwa izalishwe kwa siku. Kwa hiyo sasa ile hali ya kila siku, kwa sababu ni mtindo wako wa maisha wa kila siku kula ulaji huo ambao sio sahihi, inapelekea hata hicho kiungo kongosho kuishiwa nguvu ya utendaji kazi.
Kama ni mzee kuanzia miaka
Sasa kongosho inapoishiwa nguvu ya utendaji kazi, hapo sasa sukari inashindwa kuchakatwa yote inavyotakiwa, inaendelea kubaki kwenye damu.
mpaka utakuwa inaenda kwenye sawa, kwenye ya na
Sasa inavyoendelea kubaki kwenye damu, ndo pale sasa mtu ukipima inaonekana kiwango chako cha sukari kipo juu sana au kipo chini sana ya kile kinachotakiwa, na hapo ndo tatizo la kisukari huanza kutokea.
Lakini kiasi utakuwa sasa tumia sehemu hiyo. Sehemu iliyosema nakwambia
Sasa katika kipengele kinachofuata tutaona nini chanzo cha kisukari. Ukishaelewa nini chanzo cha kisukari, Ni rahisi sana kutibu kisukari au kukidhibiti.